Our local people within Kenya, njia ipatikane ya kupata vitambulisho haraka, ili wageni nao wasipate nini vitambulisho. Lakini la muhimu, Your Excellency, baada ya ile mambo ilifanyika jana, watu kuja pamoja, mimi ningependa sasa tufocus kwa vijana kidogo, and the first present za kuwapatia ni kutoa pesa ya kulipa ukipata vitambulisho. Hiyo shilingi 300 ikitolewa, hao watu watapata vitambulisho mingi hadi atashinda ile mambo ya kule kule vetting. Maana kwa sasa hata ukijaribu kupatia vijana kazi tenda, waambie mwende mfungue company hapa Trans Nzoia, wengi unapata hawana vitambulisho kwa sababu ya shilingi 300 tu, hana, he doesn't have. Kama kuna watu ambao wako na poverty ambayo inatembea na wanaiona ni vijana. Na hii pia imechangia kwa mambo ya unemployment. Ningependa ni karibu nimalize nikisema kwamba, Your Excellency, you are a farmer, a very good farmer. Wakulima wa hapa Trans Nzoia pia wamenituma, umesaidia kupunguza bei ya pembejeo ya mbolea, tunashukuru. And even this year I've confirmed with the National Cereals Board ya kwamba mbolea imefika. We are very, very grateful. But we believe you can subsidize further kidogo, kwa sababu mwaka wa 2021-22 bei ya mahindi ya mkulima kupeleka kwa soko ilikuwa 6400. Imereduce progressively to 4500, 3500, saa hizi wanakuuza na 3 na 3000 shillings only. So hata wakati tunapunguza bei ya inputs, pia tuone kule mbele mkulima atapata soko namna gani ili akiuza pia apate pesa kwa mfuko. That's the only way you can fight poverty. It's the same problem na wale ambao wanalima miwa hapa Trans Nzoia, angalia ambayo watu wameanza kulima miwa nyingi, but for every kilo tani 5 ya miwa inauzwa shilingi 5,000, meaning tani moja ni 1000. Ukienda kununua sukari nafikiri kilo 2 shilingi 200, mkulima anapata shilingi 10 peke yake. So yule mwenye anaenda kwa shamba anapata 10, watu wengine wote wanagawana 190. There's something wrong with our farm all the way to the market. Finally, Your Excellency, I have a disclaimer here. Mimi nimekuwa nikiongea mambo ya watu wetu pande kukua kwa pamoja, na kuna watu ambao wanaona hiyo kama ukabila. Sio ukabila. Watu kukuja pamoja vile tumekuja hivi, hiyo sio ukabila. Ukabila ni kupendelea. Unasema huyu